Zaidi ya nyumba 11 ziliteketea moto katika eneo la Mariakani, kaunti ya Kilifi usiku wa kuamkia leo. Tunaarifiwa kwamba kampuni ya umeme Kenya Power imeanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha moto huo.
Hakuna kitu imebakia. TV, kwa kitanda, makabati, mavyombo ya dongo ya kiarami, oh, hakuna kitu imebakia nyumba yangu.
Hiyo moto imesambaa kimaajabu. Kwa hivyo sisi tunataka tu haki yetu, Kenya Power wakuje wa assess kila kitu na haki yetu tupate, na tunamwomba pia rais na governor na kila mtu. Hapa ni nyumba juzi kuna nyumba ingine imechomeka pia, hakuna kitu imebakia pia. Sasa hizi hivi mimi niko nguoni hii hapa nimevaa peke yake, nguo zangu zote, kila kitu, pasipoti, kila kitu imechomeka.
Ndani ya Mariakani hino kuna zimamoto nne iko ndani ya Mariakani. Zimamoto hiyo nne hakuna kazi wanafanya, imesimama tu. Ukipiga simu unaambiwa gari ni mbovu, maji hakuna. Kwa nini maji sio? Hii nyumba sasa ni ya sita iliteketea ndani ya Mariakani.
Kila mwaka tunakata 3,000 ya mazima moto. Inakuwaje nyumba zinateketea Mariakani na hata hatuoni mazima moto? Tukipiga tuambiwa mazima moto haina mafuta, haina maji, imeharibika. How comes kila mwaka wafanya biashara tunafanya biashara hizo zote na tunatoa pesa kila mwaka? Mazima moto kwa nini isitengenezwe ikaokoa watu nani manyumba ikiteketea ya majirani zetu?